Wahitimu wa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa mujibu wa sheria katika kambi ya Jeshi la Kujenga Taifa Bulumbora Kigoma wameiomba serikali kuongeza muda wa mafunzo kwa vijana wa kidato cha 4 na 6 ili waweze kujifunza kwa umahiri masomo ya vitendo yanayotolewa na jeshi kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kujiajiri na kuwa wazalendo wa kuitumikia nchi yao. Zaidi ya vijana 900 wa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa mujibu wa sheria Operesheni Samia Suluhu Hassan kikosi cha 821 KJ Bulumbora katika wilaya ya Kigoma wamehitimu kozi ya miezi mitatu ya mafunzo ya awali ya kijeshi, ambapo wamesema serikali inatakiwa kutenga muda mzuri wa mafunzo na muda wa udahili wa mikopo ili waweze kuepuka usumbufu wa kukosa mikopo ya elimu ya juu. Naitwa Mikandaba, anaripoti Ali Dreams TZA Kigoma.
Kwa majina naitwa Seif Simani Octavius Faustini Rwita. Kwa kweli mimi naishukuru serikali kwanza kwa kunichagua kwa kujiunga na mafunzo ya JKT, lakini pia naiomba serikali iongeze muda wa mafunzo kwa sababu mambo ya kujifunza ni mengi. Ukiangalia kwamba kuna vipindi ambavyo tunatakiwa tujifunze ambavyo vinaweza vikatusaidia katika maisha tofauti na jeshi, mfano uzalishaji, mfano kilimo cha mboga mboga, uzalishaji wa nini wa matunda, michikichi, pamoja na utengenezaji wa sabuni na pamoja na mikate. Lakini pia imekuwa na mwingiliano katika swala la udahili wa mikopo na udahili wa vyuo. Unajikuta mtu, kuna watu wengine wametoroka mafunzo ya JKT kwa sababu ya kwamba hana vile vyeti na anatakiwa kufuatilia shuleni na jeshi hajatoa likizo kwa ajili ya kwenda kufuatilia vile vyeti. Kwa hiyo naomba serikali itoe muda, itenge muda maalum wa JKT, lakini pia itenge muda maalum kwa ajili ya wale walioko kwenye vikosi kwa ajili ya kufanya udahili wa mikopo nje na mafunzo ya JKT.
Na ningetoa pendekezo na kujazia kwa wenzangu, ni vizuri kwa sababu sisi tunaomaliza kidato cha sita ni muda mchache sana tunapomaliza mitihani yetu na kuweza kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Tunatumia miezi mitatu ambayo sio kama haitoshi vizuri kwa ajili ya kujifunza vile ambavyo tunatakiwa tujifunze vizuri.
Mafunzo haya yamechukua muda wa majuma 12. Kama tunavyofahamu sote kwamba majukumu ya Jeshi la Kujenga Taifa ni malezi ya vijana, uzalishaji mali na ulinzi wa taifa. Kimsingi, vijana hawa walipaswa kuhudhuria mafunzo haya kwa muda wa majuma yasiyopungua 52. Lakini kutokana na sababu kadhaa ikiwemo ratiba za mihula ya vyuo vikuu na vyuo vya kati, mafunzo hayo yamechukua muda mfupi. Lakini dozi waliopata inafanana kabisa na hayo majuma ambayo mengine hawakuyafanya. Uongo uongo. Uongo kweli. Hata hivyo, mafunzo waliyopata wamekuwa tayari kutumikia na kulinda taifa letu popote watakapohitajika. Nyinyi vijana mfahamu kuwa mlichofundishwa hapa, kwa maana uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini, mnapaswa mkatumie mafunzo hayo huko mwendako pasipo kuvunja sheria za nchi. Pia mmejifunza ukakamavu. Huo ukakamavu mliojifunza ni kwa ajili ya self defense. Nikisema self defense mnaelewa? Sio kwa ajili ya kuataki wengine, sawa? Mpaka pale utakapochokozwa ndio unatumia sasa hayo maarifa ambayo umefundishwa hapa. Kwamba ulichojifunza hapa kizuri chote, kuanzia ujasiriamali na kila kitu, kwamba unapokwenda huko mkawe mabalozi wetu, sawa? Na ikiwezekana mhamasishe wale wadogo zenu watakaomaliza kwamba waje kujifunza Jeshi la Kujenga Taifa. Kuna mambo mazuri ya kujifunza.
Wamefanya mafunzo haya kwa muda wa miezi mitatu mfululizo. Walianza mafunzo yao tarehe 21 Juni 2021 wakiwa ni jumla ya vijana 1010. Vijana wanne walirudishwa makwao kwa sababu mbalimbali za kiafya na wengine idadi 13 walitoroka. Hivyo vijana wanaotarajia kuhitimu mafunzo yao hivi leo idadi yao ni 993, ikiwa ni wavulana 815 na wasichana 178. Vijana hawa wanaotarajia kuhitimu mafunzo yao leo Wamefaulu na kufikia viwango vinavyokubalika katika mafunzo ya mujibu wa sheria kama miongozo ya mafunzo ya vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa inavyoelekeza.
Kwenda kwenye vyuo vikuu kuwafundisha na kuwa mfano bora kwa wenzenu ambao huenda kwa namna moja ama nyingine hawajabahatika kupata fursa hii, ninyi mmepata. Kule mitaani mnakokwenda, nendeni mkawe vijana wa kuonyesha mfano bora, swala zima la uzalendo, heshima, bidii na masuala mazima ya ujasiriamali. Elimu mlioipata ya miezi mitatu juu ya ujasiriamali, nina hakika hata huko baadaye ajira zikichelewa kidogo, ninyi sio wale mtakaojiunga kwenye makundi ya kuilalamikia serikali kwamba hakuna ajira, hakuna hiki, hakuna kile, isipokuwa mna uwezo wa kujiajiri wenyewe moja kwa moja. Niwatie moyo kwamba kujiajiri binafsi kunaweza kukakuletea pia faida ya haraka. Kwa hiyo ni mahali pazuri sana huko kwenye kujiajiri binafsi. Tatizo lilikuwa maybe kukosa elimu ya juu ya kujiajiri. Sasa elimu mmeipata, mmefundishwa vizuri, mmeiva, mmekomaa. Baada ya mafunzo yenu ya vyuo vikuu, rudini mkajiajiri, mkawafundishe na wenzenu namna bora ya kujipatia vipato halali. Jitahidini sana kuwa raia wema huko mnakokwenda, mkawe mabalozi wazuri katika jamii mnazokwenda kuishi nazo. Muonyeshe tofauti kati yenu na wale ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria mafunzo haya.